Kwa majina naitwa Vane Kerubo. I'm from Choka. I'll be uniting with you all this way.
Praise God. Praise God again. Kwa majina ni Emmanuel Odhiambo. Napenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Leo niko nimealikwa hapa na Haruni mmoja wenu na nimefurahia kuwa hapa na nitawajoin. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Tomasi Odhiambo. Nimealikwa na Runi pia mimi na nitakuwa na nyinyi kila siku. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Nancy Sululu, nimetokea Bungoma, niko na nyinyi, mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko na furaha sana kufika katika hii church siku ya leo. Hata sijui niseme nini. Si rahisi, lakini kwa Mungu inawezekana. Nilikuwa nafanya kazi nikaona mchungaji huyu kwa TV. Si rahisi nipende wa mapasta wa TV. Lakini wakati alikuwa anaongea, alikuwa anapea mtu mawaida. Sasa vile alikuwa anapewa huyu mawaida na aliongea na Mungu akamleta ni kama Mluya kutoka Bungoma, si kumuelewa. Lakini na nikampenda sana, hata nikaachana na kazi nikasema hata bosi akikuja aseme si kufanya, mimi sitaki kujua kwa sababu hii kazi ya Mungu inawezekana. Nikaendelea kuangalia kipindi mpaka vile kiliisha na kilinifuta sana na nilifurahia kabisa. Nikakuja nikaambia dada yangu huyu, tumetembea na yeye. Kuna pasta ameongea vizuri sana kwa TV. Na huyo pasta lazima tuende tumtafute. Rafiki yangu akasema tutampata, nikasema kwa imani tutampata. Sasa tukatoka, ilikuwa Tuesday, nikasema siendi kazi, nikakataza mtoto kuna mahali naenda. Tukatoka na safari tukafika Industrial vile. Sasa huyu dada alichukua namba yake kwa simu, tulisearch kwa TV kwa nyumba yangu na akachukua hiyo namba, akapiga simu na akauliza, mchungaji tunakuja, uko wapi? Mchungaji akasema nakaa Industrial. Sasa vile alimpigia akakuja, niongea na mchungaji na tukamaliza na sijaenda. Twende tutafute mchungaji. Enyewe tulitoka hiyo Tuesday tukakuja mpaka hapa Industrial tukapigia mchungaji akasema, oh, pole ni Jumapili ndio nakuanga church, si leo. Tukasema tusikufe roho, tukarudi. Ndio leo tumejiweka tu tena tukuje. Tumepotea, tumepotea, lakini tukasema hata tutembee mpaka jioni lazima tufike hiyo church. Tata yangu akachoka akasema nimechoka, nikasema hakuna haja ya kuchoka. Wana wa Israeli walipokuwa wanatafuta Mungu walichoka. Nimemwambia tukifika hapa kwa nini ya peace. Walichoka na wenye walifika walai walibarikiwa. Sasa tata yangu usichoke, hata kama ni usiku. Leo ni siku Mungu amesema tutafute mchungaji. Wacha sisi tumtafute na tumuone. Tumeuliza kufika hapa, tunauza watu wakubwa wanapotea, lakini hakika Yesu ako kwa watoto. Mtoto ndiye ametudirect mahali hapa. Tumepotea, lakini mchana kidogo akatuuliza, mnauza huyu pastor? Tukasema anakuwa kwa TV yeye. Kwa Chakoya labda mwenye alikuwa kwa wheelchair. Tukasema ni huyu. Akasema msivuke daraja, ni hapa. Na hakika Mungu ametuongoza kupitia kwa mtoto, tumefika hapa, tumefurahia sana. Wenye mko katika hii kanisa, mko mahali pasafi sana, mko mahali pazuri. Mumebarikiwa sana, mumebarikiwa kabisa. Kama nyinyi wenyewe hamuoni, lakini sisi tunaona tu kwa TV na tunaona mnabarikiwa. Kwa majina naitwa Judith Makoha kutoka Bungoma na nitakuwa nawatembelea.
Bwana Yesu apewe sifa. Tuinuliane jamani mkono. Wacha niseme kwa haraka haraka. Mimi naitwa Ann Ng'ang'a, nimetoka Namanga pale mpakani wa Tanzania, na saa 12 nilikuwa Nairobi. Na napenda kumshukuru Mungu ni kwa sababu ya mchungaji. Na mimi nimemjua wiki hii tu iliyopita, na nikawa nawasiliana naye kwa simu, na kitu kilifanya niwasiliane naye, kuna maneno alipenda, nikasikia ana msingi wa neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Na wakati nimekuja tunawasiliana, nikakuta wale watu wamenipokea, nikasema lakini Mungu, niliyoweza kuombea hii jambo, nikamwambia Mungu, kama uko upande wa huyu ndugu, naomba ujifunue. Na ninaomba amani yako iwe ndani ya moyo wangu. Na kama nitakapoenda nikute si yeye, nitatoroka. Bwana akusaidie sana. Wakati wadugu wamenipokea pale, nikaja na wao, nikaja na wao, nikaja na wao, hawajajua. Nimekuja na hawa wapendwa, nikawa nakuja nyuma, nikawa nakuja nikiwa nyuma. Nikasema kuna ishara Mungu nikiona nitakimbia na hawatajua vile nimekimbia. Lakini ajabu vile tumekuja, Mungu anakuja akinishuhudia, akinishuhudia, na wakati nimeingia, nimependa kila kitu kimepita. Jina la Bwana libarikiwe. Nimependa sifa, nimesikia uwepo wa Bwana, nimesikia niko mahali penyewe. Jamani, Mungu awa mbinguni awabariki. Mimi ni mgeni na sijawahi kanyanga hii maeneo tena, na Mungu akifungua njia kwa wakati mwingine nitapenda. Wacha nikomee hapo na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Brian Mutugi, natoka maeneo ya Westlands, na nashukuru mchungaji kwa kunipa fursa hii na kuniinvite kwa hii kanisa. Nimefurahi na nitatembea tena na tena. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kwa majina naitwa Angie Sifa Ibada. Nyumbani natoka UK, Ugenya Ukwala. UK ni Ukwala. Yeah, don't worry about that. Na nimeolewa Germany huko Game. Bado ni Siaya County. Yeah. I'm a female wife to a male husband. Yeah, najua mnaelewa vile mambo yako siku hizi. Yeah, mambo yameharibika, so it's good to be specific. So I'm a female wife to a male husband. I'm born again. Mimi ni mama, nimebarikiwa na watoto vijana wanne na nimeokoka. Namshukuru Mungu kwa kunifikisha mahali hapa. Jambo la kwanza ningependa kusema ya kwamba kile kitu huwa, unajua mtu anajielewa. Najua huwa sina patience, na kitu kimenishangaza leo ni kwamba ile patience nimekuwa nayo kulingana na vile nimefika hadi hata nikakutana na ushers. Mi kulingana na vile nilisikia wanapatikana Naivas ya Kayole pale along pale karibu na Mama Lucy. Nikawa hapo wakaniambia wako Doni. Sasa Greenspan tena nikachukua motorbike kwenda Greenspan. Nikasema si hapo, ni huku Doni. Sasa nikasema okay, tena nikachukua motorbike nikaenda. Nikafika mahali hapa. Kuna vile unaweza jua pahali kuna Mungu na pahali hakuna Mungu. You are able to learn the atmosphere. I'm that one person mwenye unaweza ingia pahali na roho yako inakuwa unrest, inakuwa disturbed. Hata ukijikakamua kukaa hadi mwisho utakuwa unajiumiza tu. But ever since I stepped here, I think it's a good atmosphere and I thank God for that. Nilikuwa tunapitia nyimbo YouTube, nikaona something yenye ninasema hebu nisikize ni nini hapa. Ndio Apostle alikuwa anaongea about Betty Bayo and all that. Then nikachukua namba. Sichukuangi, sitakangi, because you know churches kuna sarakasi, watumishi na vituko, yani yeah, so many things. So yeah, I called, tulikutana, kanielekeza mahali hapa. I wasn't sure, sikujua kama mume wangu atakubali. Sasa mimi nikamwambia ninaenda kuhudumu. Yeah, so akaniambia wapi? Soul winning. Sasa unajua makanisa yanakuanga na vituko nini nini. But enda tu. Yeah, so asanteni. Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Grace Kongo kutoka Umoja One. Nilialikwa na mchungaji.
Asifiwe Yesu. Asifiwe tena.
Shukuru sana Mungu kwa siku ya leo kuniwezesha kuwa hapa. Si kawaida, alikuwa amepanga siku ya leo akaniwezesha kufika hapa. Kanisa hili mimi nilijua kupitia YouTube, niliona mchungaji akihubiri YouTube, nikafuatilia, ndio nikachukua namba zake, nikafika mahali alipokuwa, ndio akanialika hapa siku ya leo. Kwa majina naitwa Rosebella.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Namshukuru Mungu ameniongoza. Tumetoka mbali na tumetembea, wacha tu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka nikaambia tu, nikamwambia we tusipompata mimi narudi. Takuacha tu. Tumetembea. Tumeanzia huko kuuliza. Tukaenda tukaingia kijiji kingine huko. Tukarudi. Tukafika pale. Akauliza akauliza, nikamwambia hapana. Wacha mimi niulize kijana mmoja, sio alikuwa anatoka wapi. Nikamwambia habari yako. Tunatafuta Pastor Israel Yohana. Kaniambia na huku mko mbali. Enda. Nikamwambia tena bado tunaenda. Ati mngeshukia huko ndio muulize penye gao shiko. Tumetembea. Tumekuja tumefika hapa. Tena tunauliza, wanatuambia enda muingie kwa kanisa ingine iko hapo kwa gao. Sisi tukasema si hapa. Haya, sasa nikamwambia enda uulize ule wakati nimesimama kando. Yeye akaenda akamwambia endeni tu hivi mtafika. Tumekuja tena tumepita tumefika huko. Tumeuliza nikasema hapana. Nimechoka. Si turudi tu. Akasema haturudi. Tumekuja sijui tumefika wapi hapa, akasema hapana. Angalia ndio hiyo nini wameweka picha hapo. Akasema Mungu asante yake tumefika. Nilikuwa nimechoka. Tumetoka mbali. Kibera huko. Haki tumetoka Kibera. Tunaweza asifiwe. Karibu. Wacha tu. Unaona ule tu mmoja mwenye pastor alikuwa anatolea mashauri. Juzi tu kuna kitu imetendeka alafu akaitwa atoe mashauri. Hata sisi tulikuwa tunaendanga tu huko, lakini nikasema wacha nikate mguu kwanza. Wacha nikate mguu kwanza. Sikuwa najua. Lakini sasa huyu tata akaniambia, wewe kuja nikupatie, tutafute kanisa ambaye yenye itatusaidia na itatupea mawaidha na ituonyeshe njia. Nikamwambia na nitakufuata. Sasa leo nimemwamkia mapema nikamwambia twende, hatuchoki. Lakini huko nimekata mguu. Nambarikiwa kwa majina najulikana kama Rebecca Masaba, natoka Kitale.